Rajabu Munda ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji, halmashauri ya wilaya ya Longido iliyoko mkoani Arusha. Leo katika halmashauri ya wilaya ya Longido chini ya mkurugenzi wetu Mheshimiwa Nasoro Shemzigwa aliita kikao cha mashauriano kati ya uongozi wa halmashauri kwa maana ya management na wadau wetu wanaofanya shughuli za utalii na biashara ya utalii kwa ujumla katika wilaya ya Longido. Tunashukuru Mungu sana kwa wazo hili na wio huu wa mkurugenzi kuhakikisha kwamba tunakutana na wadau wetu wa utalii katika maeneo haya ya kanda kaskazini, hususani huu mkoa wa Arusha na hapa wilayani Longido. Sisi ni miongoni mwa maeneo ambayo biashara ya utalii ni sehemu ya biashara ambazo zinaletea mapato halmashauri, serikali kuu, lakini pia na wananchi wetu kwa maana ya wao wanaoshiriki pia katika hasa hasa utamaduni wa kitalii na utalii huu wa kitamaduni katika maeneo ya watu wetu. Leo tumejadiliana mengi, kuwasikia wao wadau, mambo ambayo wanafikiri yanafaa kwa serikali yafanyike ili kuboresha shughuli zao za biashara ya utalii, lakini pia kuboresha shughuli zao za kujipatia kipato na wao pia kutimiza wajibu wao kwa serikali katika kulipa mapato ya serikali na kuihudumia jamii kule wanakofanya biashara hizo. Tunashukuru Mungu, wadau wametupa mawazo mengi sana ya namna ya maboresho ya aina zote za namna ya utalii unavyoweza kuwa bora katika maeneo yetu na kunufaisha pande zote zinazohusika.
Kikao hiki kimekuwa cha muhimu sana kwetu. Tulikuwa na changamoto chungu nzima. Leo hii tumepata ufumbuzi na njia rahisi ambazo tunaweza tukafanya shughuli zetu za utalii Longido bila vikwazo.
Majina naitwa Emmanuel Loru, ni afisa utalii wilaya Longido. Leo tulikuwa na kikao chenye tija kubwa sana ambayo kimeitishwa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Longido kwa lengo la kuwaita wadau wote wa utalii ambao wanafanya utalii ndani, lakini pia tumejadiliana na kufikiana mwafaka kwamba kuna changamoto ambazo wameibua ambazo nyingi sana ziko chini ya uwezo wetu kwa maana ya kutatua, lakini kikubwa zaidi ambayo tumeboresha ni mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni kitu cha muhimu sana kwa lengo la kuja kuboresha utalii na kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa watu kufanya biashara ya utalii, lakini kusiwepo na janja janja ya kukwepa mapato kwa maana ya kulipa mapato kwenye halmashauri, lakini pia kwa serikali jumla kwa ujumla, kwa maana ya vibali vilipwe vinalipwa kama mitao, lakini wasiwepo pia na watu ambao wanaweza wakatumia hiyo loophole ya kufanya biashara ya utalii kutengeneza taarifa ambayo ni image mbaya kwa taifa. Yaani ukiwa unatoa huduma ya utalii ni lazima ufikirie nje ya box kwamba usiangalie mapato tu, angalia image gani unatuma au ujumbe gani unatuma kwa wageni, kwa sababu wageni wanakuja wengi kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anaweza akaja kwa lengo la kuja kujifunza tamaduni, mwingine anakuja kwa ajili ya kuangalia wanyamapori, lakini kuna wengi sana ambao wanakuja kwa ajili ya kupata taarifa za hapa na pale kuhusu masuala ya ekolojia na watu wanasemaje kuhusu masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo hiyo yote inategemeana na mtu ambayo anatoa huduma, ana uelewa gani, lakini pia anaweza akahudumia watu kwa kiwango gani, lakini pia anaiwakilisha nchi yake kwa tafsiri gani, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa anaiponda serikali lakini hajui kwamba hiyo hiyo serikali ndio inamhudumia na anaangalia kwamba labda kinachoingia mfukoni mwake ni kitu gani.
Tutawapa nakala. Kwa hiyo barua tayari wao wanakuwa nayo, na haki liache kama lilivyo, kwa maana mtu akijisikia.